Wa ashabihi ajma'in, amma ba'da. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ambaye si mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa muda huu niliyopewa na mimi nimesimamishwa hapa, sio kwamba mimi ndo nina elimu sana, ila isipokuwa nimepewa amri na inatakiwa niifuate. Kwa hiyo kwa muda huu mimi ningependa kuzungumzia Uislamu unavyoitafuta amani, Uislamu unavyotakiwa uwe na amani. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatakiwa uwe na amani kwa sababu huu Uislamu ni amani. Waangalia tu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigania Uislamu, na ukitaka kuamini hata Bilal bin Rabah alipojua kama kuna dini ya Uislamu, dini ambayo inakuwa na haki sawa, kunakuwa hamna ubaguzi, na dini ambayo ilokuwa na amani. Hapo hapo Bilal bin Rabah akataka kuslimu. Hapo hapo Bilal bin Rabah akaslimu. Kwa sababu gani? Dini yetu ina amani. Kwanza dini yetu sisi ni amani. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba alikuwa akatuita Waislamu. Sababu gani ametuita Waislamu? Sababu ni amani. Wewe angalia tu Mwenyezi Mungu ukihesabu majina yake, jina la sita la Mwenyezi Mungu ni amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunatakiwa tuieneze amani na sisi tunatakiwa tuidumishe amani. We angalia tu Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wallahu yad'u ila dari salam. Mwenyezi Mungu anawaita katika nyumba ya amani. Kwa ajili gani atuite nyumba ya amani? Na hiyo nyumba ya amani si nyingine isipokuwa pepo. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu pepo ni amani na sisi wenyewe Waislamu ni amani. Wachukulia tu mfano, kungekuwa hapa hakuna amani, sisi tungekusanyika kama hivi? Hatusingekusanyika kama hivi. Tumekusanyika kwa sababu kuna amani. Mashehe wametoka mikoani kwa sababu tu kuna amani. Wewe angalia hiki kipindi cha nyuma hapa kilichopita cha uchaguzi, kulikuwa amani imekosekana, amani ilitoweka, na ndio maana mpaka watu wakawa wanajifungia ndani, watu wakawa hata kumwabudu Mwenyezi Mungu anashindwa. Kwa sababu gani? Amani ilikosekana. Ndugu zangu Waislamu, tuitunzeni amani, amani kwa sababu ndiyo jambo muhimu, na hilo jambo muhimu lenyewe tunapaswa sisi wanadamu tulilinde, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ni amani. Ama baada ya kusema haya, niwasalimieni tena kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allah.